Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na hii bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize, lakini sio peke yake, Marioo, Alikiba, Zuchu, madirector wengine wakali tu kama kina Hanscana, Lamata na watu wengine kibao. So kuna tunzo ambazo zinakwenda kwa jina la hizi ni tunzo ambazo zinakwenda kwa jina la Magic Vibe Awards, na wametangaza washindi katika baadhi ya categories ambazo walikuwa wanawashindanisha. Kwa hiyo majibu ya tunzo hizi ambazo waga zinatolewa almost kila mwaka, na hizi zinahusiana na mwaka 2023, lakini tunzo hizi majibu haya yamekuja kutoka siku hii ya leo Januari mnamo kama tarehe 16 hivi. So hapa bwana kuna upande wa category tofauti tofauti, so winners wamekuja kutangazwa hapa kwamba kwa mfano kuna upande wa Best Album of the Year bwana kwa mwaka 2023, album bora ya mwaka 2023 amepewa Marioo. Hiyo tunzo amepewa Marioo, kwamba Marioo ndiye ametoa album bora kwa mwaka huo ambao albamu yake inakwenda kwa jina la The Kid You Know. Lakini Best Female R&B and Pop Artist, yani msanii bora wa kike kwa upande wa R&B amepewa Zuchu. Lakini Best Male R&B Pop Artist kwenye upande wa msanii bora wa R&B kwa upande wa wanaume amepewa Alikiba. Lakini Best African Group wamepewa Navy Kenzo, yani grupu bora la mwaka wamepewa Navy Kenzo. Lakini pia vile vile kuna Best East African Collaboration, yani collab bora ya mwaka kwa mwaka 2020 na yani collab bora ya Afrika Mashariki kwa mwaka 2023 amepewa Alikiba na Marioo, ngoma yao inakwenda kwa jina la Sumu. Lakini pia vile vile Best Female Hip Hop Artist, yani msanii bora wa kike kwenye upande wa hip hop amepewa Rosa Ree. Lakini Best Hip Hop Male Artist, msanii bora wa kiume kwenye upande wa hip hop amepewa Darasa. Lakini Best Director of the Year, director bora wa mwaka amepewa Hanscana. Lakini Film Director of the Year, yani director bora wa filamu kwa mwaka amepewa Lamata Lea. Nadhani tunafahamu Lamata kazi zake kama vile kwenye upande wa Jua Kali ni moja kati ya watu ambao wanakimbiza kweli kweli. Lakini pia vile vile hapa kuna kategori nyingine zinaendelea. Kwa mfano kuna Best Sport Woman of the Year amepewa Veronica Mapunda, huyu ni mchezaji wa mpira kwa upande wa wanawake, amepewa kama mwanamichezo bora wa kike. Mwanamichezo bora wa kiume, yani Best Sportman of the Year kwa upande wa wanaume amepewa DG Diarra, huyu ni goalkeeper wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia vile vile Best East African Live Act amepewa Diamond Platnumz, yani mtumbuizaji bora wa Afrika Mashariki kwa upande wa wanaume amepewa Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile Best African DJ of the Year, msanii bora, DJ bora wa mwaka amepewa DJ Ali B. Lakini Best Producer of the Year, yani producer bora wa mwaka amepewa Estukizi. Ukiachana na hilo, pia vile vile kwenye upande wa Best African Television and Radio Personality hii amepewa Millard Ayo. Lakini pia vile vile kwenye upande wa King of East Africa amepewa Diamond Platnumz. Bila kusahau Best Lifetime Achievement Award, yani kwenye upande wa mafanikio bwana, yani mafanikio tokea alivyoanza mpaka alipofikia, hii amepewa P-Funk Majani, yani kwamba ndiye mtu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa tokea alipoanza mpaka sasa hivi alipo. So P-Funk amepewa hiyo tunzo. Lakini pia vile vile kuna kategori nyingine hapa zinaendelea. Kwa mfano kuna kategori ya Best Video of the Year, yani Best Music Video of the Year, ni video bora ya mwaka kwa mwaka 2023 katika tunzo hizi za Magic Vibe Awards ameshinda Harmonize kwa kupitia video yake ya Single Again. Lakini pia vile vile Best Young Star Award, yani msanii bora chipukizi amepewa Abigail Chams. Lakini pia vile vile Best African Actress, yani msanii bora, actress bora, yani mwigizaji bora wa kike amepewa Gertrude Mwita. Lakini pia vile vile Best East African Gospel Singer, yani msanii bora kwa upande wa Afrika Mashariki kwenye upande wa nyimbo za Injili amepewa Christina Shusho. Lakini vile vile Vibe Entertainment Award amepewa Diamond Platnumz. Best East African Actor amepewa Isarito TNT, yani msanii bora, actor bora, yani msanii bora wa maigizo au mwigizaji bora wa kiume amepewa Isarito TNT. TMT sorry. Okay, lakini pia vile vile winner kwenye upande wa Viewers Choice Awards ameshinda Harmonize kupitia wimbo wake wa Single Again.
Lakini pia vile vile Best East African Movie, movie bora Afrika Mashariki, imepewa movie na kwenda kwa jina la Still the Day, Still Okay to Date. Hiyo ndo movie bora ya mwaka, Still Okay to Date. Okay, lakini pia vile vile kuna Best East African Television Series, hii imepewa Jua Kali. Kwa hiyo Jua Kali ndio series bora kwa upande wa Afrika Mashariki kupitia tunzo hizo za kupitia tunzo hizo za Magic Vibe Awards. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa tukicheki kwenye upande wa comment section, comment ni nyingi sana. Yaani hapa zimejitokeza comment nyingi sana, wadau wamekuja ku comment hapa. Na hizi tunzo by the way, kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba tunzo hizi zinahusu almost Afrika Mashariki nzima. Japokuwa umeona Watanzania ni wengi wamezibeba, lakini hizi ni tunzo ambazo zinaijumuisha Afrika Mashariki nzima. So hapa comment nyingi sana hapa, watu wengi sana hapa wamekuja wame comment kuhusiana na Harmonize. Kuna mtu mwingine amesema kwamba it's our pleasure to present. Kuna comment ni nyingi, lakini nyingi sana hapa kila mtu amekuja ku comment jina la msanii wake Marioo. Kuna watu wamekuja wamecomment hapa Diamond Platnumz, lakini yote hii ni kuonyesha kama ku show love kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo nadhani hizi ndo tuzo za mwisho kabisa. Labda baada ya hapo tutasikilizia tuzo za Grammy ambazo nominations zilishatajwa mnamo mwaka 2023. Sasa tunasikilizia kwa mwaka huu hapa, kama majibu yakitoka basi tutajua nani ambaye amechukua Grammy. Kama je, wakina Rayvanny nao watakuwemo humo ndani, kwa sababu Rayvanny naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa mentioned na Grammy, unaelewa eh? Kwa sababu Rayvanny ngoma yake ile ya Mama Tetema ambayo ameshirikiana na Maluma, Maluma amekuwa nominated kwa upande wa Grammy kama Best Latino Music. Kwenye upande wa Kilatino huko Maluma bwana amekuwa nominated. Kwa hiyo which means kwamba kuna possibility kubwa sana kama Maluma akichukua, it means kwamba ushindi wa Maluma lazima pia utakuwa unamhusu Rayvanny kwa sababu wameshirikiana, utakuwa pia unamhusu Estukizi kwa sababu naye pia ni producer pia wa ile ngoma. Kwa hiyo utakuwa ni ushindi ambao umekuja mpaka Tanzania kwa namna moja au nyingine. So tunasikilizia Grammy kwa sasa hivi, japokuwa tunzo nyingine kibao tayari zishatoka na tumeshawaona washindi ni nani. Hizi almost ndio tunzo za mwisho mwisho kwa upande wa mwaka 2023. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa 2024 tunzo za kwanza kabisa nadhani zitatolewa mnamo Februari, zitakuwa ni tunzo za Grammy, tunzo zenye heshima zaidi kwa upande wa music duniani. So zitatoka mnamo Februari. Lakini kwa tunzo hizi hapa za Magic Vibe Awards kwa mwaka 2023 majibu ndo hayo yametoka, na mimi hapa nikiwa kama mdau wa hapa hapa Trend TV tumeamua tukuletee result jinsi ambavyo zilivyo. So ukiwa kama mdau na wewe pia tunakupa nafasi ya kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Moja kwa moja bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.